Nairobi ni chafu sana. Gava manze.
Why is Nairobi so dirty? The government should do something.
Every day we complain about waste. Tuna complain juu ya blocked drainages. We also complain about dirty streets. Pia tuna complain juu ya pollution. But what if the real problem is in the waste? What if the problem is us? Sisi ndio tuna dump. Sisi ndio tunaharibu drainages zetu. We are not keen mahali tuna dump. We take it for granted. This waste ndio zina clog drainages zetu hadi tao haipitiki juu ya kuflood. Remember, kutupa takataka sio mbaya, but throw it where necessary people can take it and recycle it.
Hey, rada. Hizi maplanyo rada yake ni gani jo?
Again I say, kila siku nawaambianga waste is money. Lakini si wacha tuchapie hapa influencer fulani hapa hivi amejifungia hapa tuweze kujua waste is money aje. Mbusi, tokelezea bro.
Wagwan.
Ala, rada.
Hey, Justo jo.
Mbusi, umepeleka wapi wochi sasa huko kwa wochi?
Ni venye nimeona hii nikajua hapa kichele hii. Nikaamua sasa kuongea na yeye. Nionekana anaweza nisaidia na hizi tako.
Hebu estimate inaweza kuwa kichelea how much hivi ukiangalia hizo maplanyo?
Hii nikiangalia kwa madhe wa planyo hizi ni kilo kama ngapi? Hii imefika hata kaka kata nusu. Hapa kuna kichele.
Rada? Like, is that plastic in a billboard? What's going on over there?
Hello.
Hi.
How are you?
I've been better. I've been better.
Okay, why?
Because plastic is choking us out here. It's suffocating us. It's suffocating our environment.
We on Earthwise Mtaani. I like to tell them more about why it's suffocating us and why all this.
So number one, Kenyans, we need to stop littering, okay? We need to take care of our waste. We need to take care of our environment. But then all of that is meaningless unless we deal with the source of the problem.
Hey, rada.
Umechekio billboard bro?
Billboard nimecheki, hata nilikuwa napita na senke hivi nikaangalia. Nikashangaa la, kwani politics zimeanza nini? Juu billboard za politicians ndio zinataka na zikuwe trash. Lakini unajua nikakaa hivi nikashangaa la, form ni gani? So ndio naangalia form nashindwa form, labda unipeleke na rada.
Tuongee kuhusu trash ya Plako. Plako inamaanisha nini kwako Lion?
Plastic. Plastic ni container kwangu. Lakini story ya plastic kwangu design nilianza kufuatilia plastic juu juzi, tuseme couple of months back hivi mtaa. Nimecheki kuna mother anakam kwa hiyo flat specifically kuangalia kuhusu plastics, unajua. Nikashangaa form ni gani. Nilikuwa nafikiri labda anachukua plastic kwenda kufanya farming, unajua zile kuweka mchanga ndani alafu na sasa alipita kwa hiyo flat akaniambia basically juu mimi huko nikibuy maji kwangu na buy ka ki dozen zile za maji za nini, zile maji za plastic.
Najua.
So disposal kwa ka problem, unajua bora pali kiwi na kupata unakunywa una dispose. Huo mother akaniambia design ile kila plastic ile inaweza kuwa nayo ni do kwake. Ni waste kwangu lakini ni do kwake. So imebidi ile design na kila siku
Ule understand kwa nini anakuambia hivyo?
siku understand, lakini nilicheki cheki hivi kidogo, siku nyingine nikamcheki, nikacheki mother ako fiti pia, ako na ka Lexus hapo nje baadaye baadaye.
Na wewe una Lexus?
Mimi sina Lexus mzee.
Uko na Lexus?
Mimi niko na legs za kupanda stairs tu peke yake. Ndio nikamuuliza nini, akanipeleka na rada, akaniambia rada ni plastic, anapeleka inakuwa recycled na inakuwa ni help kwake juu inampatia kichele, alafu pia ni form ya ku save environment from waste. Kwanza plastic waste kukua ngori kuruka juu plastic haiozangi.
At Kepro, we are so big on sustainable waste management, circular economy, and closing the loop in recycling. So we really try to create awareness to amplify our work and what drives us as a brand. Okay? So we go big on our awareness campaign, and this time we decided to do Rada Safi campaign. Tunataka Rada Safi. We decided to go big, disrupt the ecosystem, and tell everyone, institutions, organizations, we want everyone to take accountability of their waste.
Halo halo, itabidi ni mablock nyi wote. Kilo 30 hazinifikishi Malindi bado, lakini leo hatusaki za kwenda na kurudi, tunataka tu za kufika huko pekee. Booked a train from the ghetto mpaka SGR, but still savings zenye nilikuwa nazo hazinifikishi hata Mtito Andei. But one thing about me, if the money I have can't solve my problem, then I eat it. Hii ni style gani? Mnataka kunishow form imetokea mboka mboka. It was at this moment I knew that dreams zangu za kwenda Summertides bado ziko alive. Siku hesitate, nilikimbia hadi site.
Yeah, because
Cheki, siki nimekuja hapa ma protocols hizi staff na diligi nazo siki.
nini hizo? Ngoja, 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 uko kwa Earthwise Mtaani bro. Tuambie rada ni nini?
Oh, rada cheki, mi hupiga hizi mabiz, unaona hata nimekuja na matest object hapa hivi.
Angalia hivyo wakucheki.
Wewe deal na hizi ma stuff man. Labda naweza nikawa na opportunity hapa hivi labda pia tuongezee hapo hivi kwa hizo ma gadgets still.
Sasa hii planyo ingefaa kuwa pale. Sawa? Sasa tuambie mbona wewe unabeba planyo kwanza kwa streets?
Ah, si hii ni mboka mi udu, si usikii hapo hivyo mtaa. Hii ni shughuli yangu, hii ndo inaniweka mtaa yani inaniweka street wacheki.
Which kg moja ya planyo ina how much?
Okay, sa unaweza ukawai kama na 25 hivi polite yani. Wase wengine wakiingia kama ni kwa machoche, ma night shift, mi polite narauka tu nachukua tu zenye wasasha kusanya, afu natengeneza tu badolari.
You know when you buy hizi chupa za glass at the supermarket or at the shop, and then you drink your soda, right? When you take it back to the shop, they give you back your money, right? Because you have to pay for the glass. How come we don't have the same attitude with plastics that have been killing our environment, that are dirtifying our river, that are making it look very unclean in the streets? I think we need to start having bigger conversations about how we can reduce the plastic waste.
So this time round, we used an agency, shout out to Daraja Plus, and also other strategic partners, including AdSite. AdSite are the ones behind this billboard. Hii billboard usione hivi, by the way. It was very technical. They've really put in the effort, loading waste at night. Sometimes it's raining, bado wana load waste, fabricating the cage as it is. So shout out for them for being innovative and not turning the idea down. Also, a shout out to our aggregator called Leonard Enterprises. They're the ones who have been supplying us this waste. By the way, people are seeing it as waste, but it's actually not waste. This was a resource that was going to be sold to a recycler, and once we are done with this campaign, it will be all sold to a recycler.
Waste ni pesa, bro. Acha nikwambie, hii billboard, I think ukipiga hesabu ama ukiinvestigate hivi utapata maybe in total inakuja like around 1.5 tons. 1.5 tons, nikwambia saizi kama unaolewa kesho nikupatie hii billboard uende umelt hizo plastic, umekalisha watu wangapi kwa familia yenyu? Hizi ni viti, hizi ni masahani, ukiweza kuzimelt, uziclean, uzirecycle. By the hapa kuna masahani, kuna vijiko, there's so much stuff we can create from here. Kuna mpaka vitu za kuchana nywele. There's so many things we can create from waste. So it's basically waste ni pesa, manze.
Hii yote itupwe. Tuassume tu ipelekwe hapa tu imwagwe hapa kwa lami. Hata gari zinaweza pita?
Wallahi.
Haziwezi pita.
Hata si wenyewe hatuwezi pita.
Hata sisi wenyewe. Alafu unajua bado ikimwagwa ovyo ovyo, tuseme ka drainage huko tutaenda na mafuriko, ati kunyeshe hivi, hiyo maji yote inatoka juu imeblock.
Kweli kweli.
How long does it take for plastic to biodegrade? Almost eternity. So when you throw plastic out of the window, it's not going anywhere. Itabaki tu hapo, and it'll just stay there, and it has things that harm the environment. Every time when it rains in Nairobi, watu hukufa because of flooding, because our drainage is blocked by all of these plastic bottles and polythene bags. So it's having a real impact on our lives, and it's having a real impact even in just the way the country looks. Don't you want to stay in a country? Don't you want to move around Nairobi and see that it's clean without having to see garbage anywhere? Nilikuwa Nairobi National Park. In Nairobi National Park, imagine you're looking at animals and you're still seeing papers on the ground.
So waste is not just waste, this is someone's money. So unaona hata billboard haijajaa. It has now a total of 1,700 kgs. And we'll add a little bit more. I'm estimating it will take more than 2,000 kgs to fill up this billboard. And when you're looking at 2,000 kgs of waste, that's almost half of what Nairobi generates in a day. So if this is what you're generating in a day, Is your waste part of this? Did you dispose your waste responsibly? Ama ulitupa kwa barabara? Ama ulitupa tu mali unajisikia? This is actually someone's income. And kama una job, kama uko mboka, consider this. This can actually give you money.
Plastic zimenyeka street. Ni kumaanisha zimenyeka street, yani zimenyeka, yani zimenipatia like nini, income, yani way of living, kitu kama sijui na explain aje, but ni hivyo.
How do I take this thing, repurpose it, and continue to use it? Because plastic is very difficult to like get rid of.
Planyo ni kichele bana, mukuchu, mafuta, maziwa. Ukiona planyo ama ukiwa nayo, tuseme umemaliza kukunywa maji yako, usitupe tu hiyo chupa tu hivi ati juu ati kuna msee ati wa kufanya hiyo kazi. Kazi ya kanjo sio kuokota tako peke yake. Be responsible. Wewe utupe, mimi nikuje nione ala, asi hata mimi naweza ekelea yangu hapo.
Then dunia itakuwa wapi?
Hivyo ndivyo inaendanga mtu wangu, unapata mpaka imekuwa kamulima, kamulima katako.
Hivyo ndio boma ilianza.
Boma ilianza hivyo.
Hivyo ndio dump site, Dandora dump site ilianza. Na tusifike hapo.
Yeah, tusifike hapo jomazi.
Waambie waste is money.
Waste ni pesa na hatutaki takataka itupwe ovyo ovyo.
So ile kitu iko kama kawaida, ukiwa kwa ploti ama unaishi kwa ploti ama kwa court ama kwa environment yoyote ile place huko, ni muhimu sana kwanza, first and foremost, tujue kudispose any garbage ile uko nayo first and foremost. Na plastic pia ni form of garbage. Usifikirie ati plastic juu ushakunywa maji unaanza kuduma 360 hapo ama madunking hapo ati unafanya baki. Do dispose fiti. Na kama pia wewe hauna form ya kumake dough, jua plastic ni dough. Ukicollect plastics mob kaa hizi ziko hapa kwa hii billboard, unaweza tumia hiyo kumake dough, na ni dough basically. Ukianza kucollect plastics ukikinda, nimekwambia story ya mother hiyo ule collect kwa tiple yetu vile ako na Kilexus. Si kinganya lakini ni Kilexus, unacheki. So ile design iko wewe, ile plastic unaona, jua unaweza i-recycle na inaweza kumekia dough, na pia unaweza save environment uki dispose in the right manner.
So we need to also minimize how much plastic we buy if we can. But at the same time, let's dispose our waste responsibly.
Even as we keep running this campaign, the real message is change starts with me, change starts with you. My waste is my responsibility and your waste is your responsibility.
My name is Jackson Ndirangu, and this is Earthwise Mtaani. Tuko hapo on Earthwise Mtaani na tunashikwa na mshangao kwa sababu rada ni gani?
Wacha nikwambie, rada ni mimi na wewe. Rada ni sisi na wewe. Ya kwamba tuna complain kuhusu takataka, lakini sisi ndio tuna dump takataka kwa barabara. Ya kwamba sisi ndio tuna dump takataka kwa maeneo za maji na drainages.
Tumezoea kudump, it's part of our life. Wa Kenya tuko hivyo bro.
So ndio tunatupa takataka, alafu tunaanza kulaumu county governments ama national government ama kampuni ya kwamba oh, kampuni imetupa takataka, lakini takataka ni shida yangu mimi na wewe. Sisi ndio tunatupa takataka. Hatuna shida ya takataka, shida tuko nayo ni behavior. Na tunasema mimi na wewe tunafaa kuchukua jukumu la takataka yetu. My waste is my responsibility.
Wasee wa mtaani, nimeletewa msee wa ajabu, ngoja msikie. Bro, ni aje?
Poa sana.
Tell them who you are and what you do.
Thank you very much, Jackson. My name is James Odongo. I'm the CEO of the Kenya Extended Producer Responsibility Organization, that is KEPRO.
Okay.
Naam.
Pale Dandora wasee wanaweza jiuliza, Jackson, Kepro ni kumaanisha nini? Break down, vunja vunja kidogo. So waambie kwa lugha yao kidogo tu pale, alafu naweza translate.
Naam. Thank you, Jackson, for that question. So KEPRO ilianzishwa 2021, and the idea is that we are trying to ensure that brands find that balance between profit and planet. Ya kwamba ile mkate ama sukari unayotumia nyumbani, the packaging is supposed to be responsibly disposed, and obviously then ensure that we are minimizing the environmental consequences of those products to the environment, and that's what we've been doing since 2021.
Jemo, rada ni gani mazee?
Rada ni sisi, Jackson. Na tunasema hivyo kama KEPRO kwa sababu In our business model, tumekuja tukarealize kwamba mimi na wewe kama watumizi wa bidhaa, the average consumers, both at household and even at our businesses, tuko na jukumu kubwa ikilinganishwa na majukumu ya kutunza mazingira, where we are saying as an organization that you and I as a consumer, you and I as a Kenyan citizen has a responsibility to ensure that we are properly disposing of waste, and really we take on a broader responsibility as far as environmental stewardship is concerned.
When waste is separated correctly, it becomes easier to recycle, easier to recover, easier to create jobs na easier to protect environment yetu. Solutions sio complicated. Solutions zinaanza mtaani, shuleni, at work and in our communities.
We have a tendency as Kenyans to complain or demand for a better country. But my call to action, and really for the broader context of this conversation as Kepro, is that our call to action is demanding that we as citizens start being responsible, where we are saying you as an individual, at your business, at your household, at whichever place you are doing your day-to-day activities, the first step you can do is properly disposing of your waste. So we are saying put it in a bin. And if you can, then put it in the right bin. When I say put it in the right bin, legally as a consumer in Kenya, you're expected to dispose of your waste in three bins in total. So the first bin would be the green bin, which handles the wet waste. So hapo unaongelea mambo ya kitchen waste, zile maganda ya ndizi, maganda ya waru na vitu kama hizo. The second would be the recyclable bin, that is the blue one. Hiyo unaweka zile vitu kama plastiki, glass na vitu kama hizo zenye zinaweza kuwa recycled. Alafu kuna ingine inaitwa black bin ya color black ambayo you're supposed to put in your general waste. So hapa ni zile vitu ambazo haziwezi kuwa recycled kama diapers na menstrual pads na vitu kama hizo.
Nimeenda sana mtaani sana huku mamisha mashinani, and kwanza kama watu wa Roysambu kwa balkoni zao wako na machupa zimejaa, chupa kama 40 za maji sababu ya kukosa maji.
Yes.
So some people might be wondering, so James, you want us to throw these bottles away, but we are using them, so we are confused.
Yes.
Do we throw them away or do we keep them and continue using them mtaani? Because wengine wanaweka Blue Band ndani, sukari, chumvi.
Naam.
So please shed some light.
So kuna two points of interventions. Broadly kama Kepro tuna insist on kitu inaitwa circular economy, where there is very minimal waste going into the environment. Na hiyo inamaanisha kuna a number of interventions that you can do, na moja ambayo unasema ni reuse of the product. So kama ile plastiki yako bado ni mzuri, kama umesema venye umesema watu wa Roysambu wanatumia kuweka maji na vitu kama hizo, so hiyo inaitwa reuse ama repurposing. Ya kwamba ile container yangu yenye ilikuwa ya Blue Band nimeamua sasa naeka sukari ama chumvi, hiyo inaitwa repurposing or reuse, na vitu kama hizo. So those are some of the interventions that you can do. Ile yenye tunasema utupe ni kwamba hauna matumizi nayo kwa sasa, lakini inaweza saidia mtu mwingine kutengeneza livelihood yake ama kujikimu kimaisha kwa njia ya ku enable recycling. Na ndio maana tunasema kama Kepro, my waste is my responsibility, kwamba taka langu ni jukumu langu. Na hatusemi kutupa ni mbaya, jinsi unavyoitupa. Tunasema tupa kwa bin. Usitupe kwa barabara, kwa barua wakati unatembea ama wakati uko kwa matatu unatupa tu chupa ovyo ovyo. Tunasema kama unaweza weka kwa ile maeneo ambayo inahitajika, kama ni kwa dustbin ama kitu kama hiyo. Na kama hujapata dustbin, kwa sababu pia tunasema infrastructure bado haijakuwa developed vizuri, beba hiyo takataka kama unaweza, peleka nyumbani ama peleka mahali inafaa, ndio tuweze kuensure tuna keep mazingira yetu ikiwa safi. Naam.
Fantastic. So James, let me ask you, as a CEO of Kepro, let's talk of a vision where how would Kenya look like if kila mtu hapa, hawa watu wote, kila mtu angetupa takataka yake kwa bin?
Naam. Yes. Naam.
How would Kenya look like?
It's twofold. Look, the Constitution of Kenya, Section 42 and 70 of the Constitution, guarantees you and I as the Kenyan citizens the right to a clean and healthy environment. But we can only be able to achieve this if all of us as citizens are then taking proactive action. At Kepro, we say a whole of society approach, so that we are not saying, oh, government has not done this, oh, Party X has not done this. It is all of us owning this problem and saying, what is the solution that we are going to do? Now, to your question as to what the future would look like. First, I portend and see a city that is clean, a Kenya that is clean, where our generations are guaranteed of a clean and healthy environment. The next thing would be livelihood creation. So what you did not know, Jackson, is that there is a whole constituent of Citizens in Kenya that primarily rely on waste as their raw material as far as production processes are concerned, and really sustaining their livelihoods. So, for instance, in Kepro, we say we've spent over 300 million Kenya shillings since we started operations. We've been able to recycle over 88,000 metric tons. And through that intervention alone, as Kepro alone, we've been able to directly impact over 10,000 lives, both at recycling facilities, the waste pickers themselves, the aggregators and the likes. So for me, I see a future where you and I are taking meaningful and proactive action as far as disposal habits are concerned, and another party down the value chain is benefiting not only through livelihood creation, but also then promoting a clean and healthy environment. Yes.
Fantastic.
Naam.
Imagine saa watu wameonanga hao watu wakirecycle but hawajaijua inaitwa circular economy.
Hawajaijua. Yes.
Good. So Wakenya wa kawaida wanaweza kujiingizaje kupractice circular economy aje mtaani tu?
Naam.
Si lazima wafikirie, sawa acha nipeleke nikatupe huko. Wanaweza kupractice aje circular economy wakiwa tu pale hivyo mtaani day to day life?
Uko na different ways ya ku practice circular economy. Ile ya kwanza nilikuwa nimesema reuse na repurposing. Ile badala ya kutupa chupa na bado unaweza weka maji, unakuwa umechangia ku realize circular economy. Kitu ya pili then ni the waste ecosystem in Kenya imeevolve in such a way that sahii hata we Jackson unaweza ingia kwa hiyo biashara, unaokota ama unaweka takataka pale nyumbani, ikifika kiwango fulani unaenda unauza in the right or appointed agents who deal with the specific waste fraction. So iko na njia mingi sana yenye unaweza fanya hivyo. Naam, hiyo ya kureuse, kurepurpose, obviously kudispose of well, na kama uko na ile hamu ya kukuwa na pesa pia unaweza accumulate hii takataka, alafu unaenda unauza kwa the different appointed agents. Ningependa kuwaomba kwamba kukula mkate si shida, lakini ukimaliza kula mkate, ile karatasi ya mkate tupa kwa bin. Ukikunywa soda pia, ile chupa ya plastiki tupa kwa bin. Ukikunywa bia ama wale wanywaji wa vileo ama mvinyo, ukimaliza hiyo glass tupa kwa bin.
Mvinyo.
Na ndio maana tunasema taka langu ni jukumu langu. That then helps us ensure that we are guaranteeing a clean and healthy environment both for our kids and for the future generation. Naam.
Hey, huyu atakuja kuchukua job yangu ya Earthwise Mtaani. But good stuff. On a lighter note, niko na wasee wa Dandoch kule Boma, niko na wasee wa Kibich, mawe speakers, niko na mawe speakers wangu pale Mukuru, ni aje wase, ni aje Sami pale Boma.
Thank you. Yes. Naam.
So wanashindwa Jackson uko na CEO wa Kepro na ameweka planyo zote hizo zenye kilo moja ni 25 bob ama 50 bob. So wanashindwa by the time campaign inaisha tukuje na magunia tuzichukue ama kunaendaje? Wachapie.
Jackson, hii takataka yenye itakuwa hapa is less than 1.5 tons. Nairobi pekee kwa siku tunatoa more than 1.4 tons, more than 4 tons, 4,000 metric tons of waste per day. Na kwamba usione hii imekuwa sorted, inaenda kuuzwa. It is a very small portion of the problem that we have. Tungependa kuwa urge kwa streets, kuna a lot of waste that you can collect. You're talking about up to 4,000 metric tons of waste per day. This is only 1.4 tons. You can be part of the solution. Enda kwa streets, collect, uza.
The future of waste management is not in landfills. It is in responsibility. It is in opportunity. It is in all of us. Every bottle sorted, kila plastic inakuwa reused, na kila conscious decision ya kupunguza waste brings us one step closer to a cleaner, healthier and more sustainable world for future generations.
Also follow us at Kepro Kenya on social media to be part of the conversation. Tunataka rada safi.
Hii ni Earthwise Mtaani na
Tunataka rada safi. Rada safi.
My name is Jackson Ndirangu and this is Earthwise Mtaani.